Good morning, good morning. Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mahali ambapo upo unatutazama ukiwa unangojea kubarikiwa, na ni kweli kabisa utaweza kubarikiwa. Basi asubuhi ya leo tutaendelea na kuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Dorcas aendelee na kutubariki na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika ibada ya leo, nikiamini na kujua ya kwamba imekuwa ni baraka kwako. Kila wakati pendelea kufungua Manyunyu ya Baraka katika stesheni yetu ya Undugu TV, na kila wakati utabarikiwa. Karibu katika ibada ya leo na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu wa mbinguni, twanyenyekea mbele ya uso wako asubuhi ya leo, tunakushukuru na kukuabudu kwa ajili ya uhai na kwa ajili ya baraka zote ambazo umeweza kuzimimina katika maisha yetu. Twakushukuru kwa ajili ya kuwa uko na mpango mwema kuhusu maisha yetu. Twakushukuru kwa maana Baba Mwenyezi Mungu utaenenda pamoja nasi katika ibada ya leo hadi mwisho. Nisaidie, nitumie, kwa maana mimi ni chombo chako cha kupasa sauti. Na kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali aliko asubuhi ya leo, mfikie kwa njia yako ya neema. Neno lako lizidi kuwa mwanga katika maisha yetu sisi zote, na ni kupitia kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Leo tunaweza kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango huo wa 4 mstari wa kwanza hadi huo wa 7, na tusome kwa pamoja. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatoe vyombo uko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Au wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee chombo tena. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enda uyauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo nataka tuweze kuangazia kuhusu deni. Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe na deni na mtu yeyote. Kwa sababu gani Biblia inatuhimiza kuhusu kutokuwa na deni? Kwa sababu deni imefananishwa na utumwa. Tunaposoma katika kitabu cha Methali mlango wa 22 na mstari wa 7, deni yahesabiwa kama lahana. Tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kutokuwa na deni ni baraka kuu. Kunazo shida ambazo zinatokana na deni. Na ninapoongea asubuhi ya leo na mtazamaji wangu, ukweli ni kwamba kila mtu ako na deni. Karibu kila mtu Ako na deni. Umedaiwa, unaweza kuwa hata bwanako amedaiwa. Tunaweza kuwa nchi yetu ya Kenya tumedaiwa. Kwa hivyo deni inafanya watu kuwa kama watumwa, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya ila hali uko na deni na mtu. Mpaka kwanza ulipe deni yako ili uweze kufanya mambo yale ambayo unastahili kuyafanya ukiwa humu duniani. Shida zinazoweza kutokana na kuwa na deni ni kama vile tumesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili mstari wa kifungu cha sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Mwanamke ambaye bwanake alikuwa amekufa, na kwa maana kabla ya huyo bwanake kufa alikuwa amedaiwa, na alipokufa na kuzikwa, yule aliyekuwa amemdai kaja kwa yule bibi, na kwa maana hakuwa na cha kulipa deni yake, mwenye kudaiwa alipanga kuchukua watoto wake awafanye watumwa. Hii ni hatari moja ya kuwa umedaiwa. Unaweza kunyang'anywa vitu zako. Tumeona huyu mwanamke karibu anyang'anywe watoto wake kwa sababu ya deni. Pendo mtazamaji wangu, deni si mbaya, si nzuri, deni ni mbaya. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 109 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo umedaiwa utanyang'anywa hata kile ulicho nacho. Mtazamaji wangu, kuna haja ya kulipa deni wakati una uwezo wa kulipa. Na kama kuna ile mikakati ambayo imewekwa kwa ajili ya kulipia ile deni, usikome wala usizinzie wala usije ukachelewa kutimiza mikakati ambayo imewekwa. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kuna watu wabaya, watu ambao wana utu, wanakopa na wanakosa kulipa. Hiyo ni jambo ambalo alimpendezi Mungu kamwe. Tukimwamini Mungu kwa uweza wake atatubariki na atatupa vitu vyote, kwa maana vitu vyote ni vyake. Atatuepusha na madeni. Kwa hivyo kuna hitaji ya kumwamini Mungu siku ya leo katika jambo lolote ambalo unalifanya na kuambia Mungu akuepushe na madeni. Mahali tuliposoma, Mungu alimtendea yule mwanamke kupitia kwa mtumishi wake. Wakati ambapo alikuwa amedaiwa, wakati ambapo alikuwa hana la kufanya, Mungu kupitia kwa mtumishi wake akaongea na yule mwanamke, lakini wakati yule tu alijitoa na kwenda kusema haja yake. Tunachukua nafasi ya kunyamazia mambo. Tunachukua nafasi ya kutojieleza shida tulizo nazo. Mungu wetu yuko tayari kila wakati, mtazamaji wangu, kutusikiza wakati tunapomuomba na kumwambia mahitaji yetu. Kila wakati tuwe tayari kumwambia Mungu mambo tunayopitia na mahitaji tuliyo nayo. Mtazamaji wangu mpendwa, kuna haja ya kumtumainia Mungu na kukaa naye. Tumpe Mungu mahitaji yetu yote. Haja zetu tusiweke kwa Mungu. Yeye atatufikia kwa njia zake za ajabu. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi mlango huo wa 13 na mstari wa 8, Biblia inatuhimiza kwamba tusiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana mpendaye mwenzake ametimiza sheria. Nataka kurudia huo mstari, Warumi mlango wa 13 mstari wa 8. Biblia inatuhimiza hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana mpendaye mwenzake ametimiza sheria. Wakati ambapo tunazungumzia kuhusu deni, unaweza kuwa umedaiwa na mwenzako, unaweza kuwa umedaiwa na shirika fulani, lakini Biblia imetufundisha ama imetuonya kuhusu ya kwamba Tunapoishi katika dunia hii, tusiwe na mtu chochote. Deni si mbaya, kwa maana kwa deni kuna watu wanachukua mikopo, wanafanya mambo na mambo ya kuwasaidia katika maisha na kuwasimamisha. Lakini tumesema ya kwamba wakati ambapo umedaiwa, uwe na mikakati ya kujua ni vipi nitaweza kumaliza deni niliyo nayo, na uwe na ile hali ya kutaka kutimiza zile ahadi, mikakati mliyoweka kwa ajili ya kumaliza ile deni, ili tuweze kutimiza mpango wa Mungu ambao Paulo akizungumza kanisa la Warumi aliwaambia kwamba ile ambayo tunapaswa kuwa tumedaiwa na mtu yeyote ni upendo tu peke yake. Kwa maana yule ambaye anapenda mwenzake ametimiza sheria na sheria ya Mungu. Watu wengi wamedaiwa mpaka hata hawako huru, na kutokuwa huru unakuwa mtumwa. Unapoona yule ambaye amekudai unapitia njia nyingine. Unapoona simu yake inalia unakosa kuchukua. Kwa sababu gani? Umedaiwa. Kwa hivyo deni inatufanya kuwa watumwa. Kwa hivyo deni inatufanya kuwa watu ambao ni wa kuyumbayumba katika imani. Kwa sababu inawezekana kuwa mtu anakuheshimu, lakini wakati ambapo amekudai na umekosa kulipa na uko pale unajificha unapomuona, bila shaka mtazamaji wangu mpendwa, imani yako itakuwa na maswali, Ukristo wako utakuwa na maswali. Wengi wamepata aibu kwa ajili ya kudaiwa, kwa sababu wale ambao wanawadai wanakuja na kuwanyang'anya hata vitu, wanabebewa mpaka hata na viti, wanabebewa hata mpaka na vitanda. Kila kitu kinachohitanishwa naye kinachukuliwa kwa sababu ya kwenda kulipia ule mkopo. Kwa hivyo deni inatupa kupata aibu. Kwa hivyo tunapaswa kusimama mbele ya Mungu na kumwambia Mungu, tusaidie ili tuweze kuishi maisha ambayo ni ya kujitosheleza, na hiyo itawezekana tu wakati ambapo tunakubali kutumia mikakati ambayo tunaiweka wakati ambapo tunajiweka katika madeni. Watu wengi wamekosa imani na sisi. Watu wengi wamekosa imani na wewe mtazamaji wangu, kwa sababu utunzi mikakati, kwa sababu utunzi zile mambo ambayo uliweza kuyaweka wakati ambapo mlikuwa mnaingia katika mkataba. Kuna wengine hata wamedaiwa mpaka kwa simu, mpaka hata hawezi kupata pesa kupitia kwa njia ya simu zao. Kwa sababu gani? Wamedaiwa. Na imekuwa ni aibu mpaka wakati ambapo mtu anataka kukubariki na kukutumia pesa, mpaka uende kwa jirani, uende akakusaidia na simu yake ili uweze kuwekewa pesa pale. Hiyo ni aibu, mtazamaji wangu mpendwa. Tujiepushe na madeni, tujiepushe na madeni, tutunze mikakati ambayo tumewekewa na tumeweka kwa ajili ya kulipia deni zetu. Wakati ambapo mwanamke yule alieleza shida yake, Mungu alimsaidia na akapewa mikakati ya kufuata. Akaambiwa hivi, enda hata kwa majirani uchukue vyombo, uombe vyombo kwa wingi na ulete kwako na ujifungie kwa nyumba na uanze kumimina mafuta. Kama angeweza kufuata ile mikakati, angeweza kupata baraka, angeweza kumaliza deni yake. Lakini alimaliza deni na hata akaweza kuzasha ama akaweza kubakisha mafuta ya kutumia yeye na watoto wake. Watoto wake hawakuchukuliwa kuwa watumwa. Deni yake aliweza kuilipa mpaka sendi ya mwisho. Mtazamaji wangu mpendwa, tumwambie Mungu haja zetu, tutunze mikakati, tukubali kufuata ushauri kila wakati, na bila shaka tutakuwa watu wa kupendeza machoni mwake Mungu, kwa maana tutakuwa tumebaki na jambo moja tu inayo tuliyoisoma katika hiyo kitabu cha Warumi mlango wa 13 mstari wa 8, kwamba tusiwe na mtu yeyote chochote isipokuwa tu kupendana. Mtazamaji wangu, kile ambacho unanidai ni upendo. Kile ambacho napaswa kukudai ni upendo.
Kile ambacho unapaswa kudai wenzako ni upendo. Kile ambacho unapaswa kudai ni upendo kwa watu wote ambao unashirikiana na wao katika maisha yao ya kila siku. Unapoondoka sasa na kuanza kazi za siku ya leo, hata kama umedaiwa, usife moyo. Omba Mungu, ambia Mungu haja zako, fuata mikakati ile ambayo imewekwa kwa ajili ya kumaliza ndeni, na kwa kweli utaweza kuwa mshindi katika maisha yako. Pendwa, tuombe Mungu atuondolee hii pepo ya madeni. Bwana tubariki na bariki neno lake. Amen. Na tuombe. Baba uliye mtakatifu, tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo. Ni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuongoza usiku wote, na asubuhi ya leo ulipotuamsha umetuletea neno la baraka. Twakuomba neno lako takatifu ambayo tumelisikia asubuhi ya leo, ambayo ni kuhusu madeni, ili Baba Mwenyezi Mungu liweze kutuamkua, kwa maana tumedaiwa, na kwa maana Biblia imesema ya kwamba tudaiwe na wengine upendo tu. Hivyo basi Baba, tunakuomba utusaidie katika maisha ya kila siku, ili Baba Mwenyezi Mungu tuweze kukuona ukiandamana nasi, ukitushika mkono, ukituwezesha, kwa maana kwa nguvu zetu hatutaweza kushinda katika maisha haya. Mambo imekuwa ngumu na hata maisha yamepanda juu. Na hivyo basi Baba, tunakuomba ili utuwezeshe kusimama na kupigana na mambo ambayo yanatukumba katika maisha haya yote. Uwe pamoja na mtazamaji wangu mpendwa anapoanza siku ya leo, muongoze, mshike mkono, andamane naye hatua kwa hatua hadi mwisho wa siku ashukuru jina lako. Asante Baba, kwa maana umesikia na utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo. Basi kile ambacho tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, ni maombi yangu ya kwamba ukaweze kushika, na ni kweli kabisa ukishika hilo neno utaweza kubarikiwa. Hilo neno litaweza hata kufungua na macho yako ukaweze kuona nini ambacho unafaa kufanya, kutenda, ni kwa sababu ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi kuwa na siku njema, hata siku ya kutafakari hilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu Pastor Dorcas, tumeshukuru sana, ni kwa sababu ya hilo neno, naye Mungu ninaomba akaendelee na kukuongezea, kukubariki, na nyingi ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mtazamaji wangu, mahali ulipokuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo. Pastor Lucy Michael hapa nikikwambia ya kwamba tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na Mungu atulinde hadi hapo kesho tupatane hapa hapa, tuendelee na kubarikiwa pamoja.